Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa sana mapadri wetu wapya, mapadri wenzangu, watawa wa kike na wa kiume, halmashauri walei ngazi tofauti na kutoka sehemu tofauti, na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Neno kubwa kwa muda huu ni shukrani. Sisi kama shirika na waumini wote tunatoa shukrani kwa Mungu kwa zawadi hii ya kanisa ambayo ni zawadi kubwa kabisa. Ni zawadi kwa kanisa, kwa maisha yao na maisha ya watu wengine pia. Kwa hiyo tuseme asante Mungu. Ya pili ni shukrani kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa utayari wake na hasa kwa kutumika vyema katika adhimisho hili la misa takatifu. Mara nyingi tunapohudhuria misa kama hizi, na sisi ambao tuko huku mapadre, maveterani, tunauishwa tena, tunakumbushwa maisha yetu. Kwa hiyo Baba, tunasema asante kwa adhimisho la misa takatifu na hasa kwa kutumika vyema kwa siku ya leo. Baba, asante. Tunasema tena asante kwa uwepo wetu kama shirika kwa hii parokia. Tulifika mwaka 2001 hapa na kwa sasa ni takribani miaka 19. Mbegu ile jumuiya ya kwanza iliyofika hapa, basi leo tumeona matunda yake. Katika parokia hii kwa mara ya kwanza tumempata padre wa jimbo hili na zaidi ametoka parokia hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Labda mngesema ni nani? Ni Padre Daniel Mikael Mahenja. Pamoja na shukrani hizo, tunamwachia changamoto pia. Yeye amekabidhiwa kijiti, kwa hiyo amtafute mdogo wake. Tunamshukuru Mungu pia kwa zawadi ya mapadre katika shirika letu hadi sasa. Ni tarehe 20 tu ya mwezi huu tulimpata zawadi ya mapadre wawili ambao wametoka jimbo la Shinyanga, parokia ya Ndoleleji, na mapadre hao wako hapa, ningependa wasimame tuwaone. Kwa kweli sisi kama shirika ni shukrani kwa Mungu, kwani tunapowapata watendaji kazi kama hawa ndivyo tunavyozidi kuishi karama yetu, maisha ya jumuiya, lakini zaidi ile roho ya kimisionari. Na kwa hili miaka mitatu iliyopita tuliweza kufungua misheni mpya kule Umasaini, na kwa sasa tunamshukuru Mungu kwa kazi hiyo, na hapa kanisani wamefika pia kuwakilisha utume wetu huo kule. Pale mlipo ningeomba msimame. Hawa wanatoka parokia Mtakatifu Josefu Mfanyakazi ambayo iko wilaya ya Longido, jimbo kuu la Arusha, katika sehemu inayoitwa Enduimet. Kwa Kimasai manake mlima unaotoa maji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa utume huo na hasa zawadi ya mapadri ambao tunaendeleza karama ile ya Mtakatifu Agustino. Baba Askofu Mkuu, kama shirika nimesema neno la shukrani na asante, na furaha ni kama kikohozi, hauwezi ukazuia. Tunasema asante vile vile katika shirika kwa kuzidi kupanua wigo wa utume wetu.
Ni karibuni tu jimbo la Arusha tunafanya tena kazi parokia Mtakatifu Josephine Bakhita kule Njiro. Nafikiri kuna uwakilishi wa parokia zote tunazofanya kazi hapa Tanzania. Na hii maana yake nini? Ni jibu moja tu kwamba bado tunalo jukumu la kupeleka neno la Mungu kila mahali, na hii ikiwa vile vile ni moja ya uinjilishaji, na kila mmoja kadri ya karama yake. Kila shirika lina karama yake, na huo ndio uzuri wa Mungu, yaani utofauti, umoja wetu katika utofauti, ambayo ndio taswira nzima ya Mungu. Vile vile nitoe shukrani na asante kwa wanashirika wote ambao mmefika kutoka sehemu mbalimbali tunapofanya utume. Ni wazi katika umoja wetu na utofauti wetu, kila mmoja kadri ya karama yake, tumefika hapa tulipo. Tunazidi kumwomba Mungu azidi kutupa wafanyakazi wengi katika shamba lake, tukijua kwamba kama shirika kwa sasa tumefikia hatua ya kuwa vicariate, na baada ya miaka 10 kuanzia sasa ni mwito wa kuwa jimbo jipya, province. Na katika hilo basi ndoto zetu ni kutanuka zaidi, toka hapa kwenda Mbeya, na kwenda Mbeya ni Malawi na Zambia. Kwa hiyo miaka 10 tukizidi kuomba vicariate yetu na hasa wanashirika katika kujitoa, ili Yesu ajulikane kwa watu na sisi tumtangulize Yesu katika maisha yetu, na hasa karama ile ya Mtakatifu Agustino. Waliopadirishwa labda wanaweza wakasema wanakwenda wapi? Katika urojorojo huu wa sherehe hatutaki kuwapa pressure. Waende zao likizo, wafanye misa zote za shukrani, na baada ya hapo wataambiwa wanakwenda wapi. Nafikiri kadi ya karama maisha yetu wanajua, watapata tu barua, basi wakipata hivyo waondoke mara. Kama walikuwa wameshaanza vibanda waviache. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kuyasema hayo, ni kuinue sasa Baba Askofu Mkuu